Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana.
CD Msuya na wengine. Mwenyekiti, mimi naliona hili ndilo kubwa sana sasa hivi. Ni kubwa kwa sababu tunasema maneno mengi ambayo hatuyapimi, ambayo yanaweza kutuondolea amani tulionayo. Amani is so important, lakini hatuioni kama ilivyo muhimu. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, ukitaka kupima nchi yenye amani na demokrasia, hesabu viongozi wake walioko nje. Hesabu viongozi wake walioko nje, maanake wengi wanatoroka. Wakiingia regime nyingine wote mnatoroka. Lakini yetu bado tuna amani, tuko wote kama mlivyokuwa mnahesabu kwa pamoja. Lakini tupo kwa sababu amani ipo. Sasa ni kiasi gani tunaitazama hiyo amani kwa kauli zetu na kwa vitendo vyetu? Mimi nadhani ni vizuri tukalitafakari wazee, tukalifanyia kazi na uchambuzi mkubwa zaidi.
Mnaendesha shughuli za serikali vizuri, mmekuwa wakali, mmekuwa vizuri, mmekuwa wakali. Kwa hiyo mambo yanaanza kubadilika, lakini kama nilivyosema mwanzoni, ukileta mabadiliko utakuwa na resistance na kubadilika inaweza kuwa ngumu. Naona juhudi za viongozi, matamko ya viongozi ni sawa, na tumeona mafanikio ambayo tumepata mengi. Tumeanza katika sekta mbalimbali, elimu, naona sasa kuna mabadiliko mazuri. Tuliondoa ile watoto kukaa chini, kaenda kwenye madawati, kaondoa malipo, inakwenda sawa. Mishahara hewa, vyeti feki kadiri navyo, madawa ya kulevya, rushwa. Lakini kama nilivyosema, haya ni matatizo makubwa, mengine ni ya kihistoria. Ukichukua rushwa ni kitu, ni mapambano ya historia. Mmeanza vizuri na mmetegemea mafanikio, lakini ushauri wangu tusije tukapata mafanikio ya operation. Lazima tuwekee utaratibu ya sustainable, na hiyo maana yake itabidi kujenga taasisi, kuzijenga taasisi, kuziimarisha, kwa sababu unaleta mabadiliko mapya. Lazima taasisi zitazamwe, mifumo yake, kanuni zake, taratibu zake, ili uwe na hakika ukishafanya kitu kisustain, uwe na uwezo wa kufuatia, ujue hakuna tena ya kurudi nyuma. Kwa mfano haya niliyotaja, ukichukua kwamba tumemaliza tatizo la madawati, lakini ukiishia hapo tu, kama usipofuatilia kwamba isije ikajitokeza tena, unaweza kukuta baada ya miaka 5 6 hali imekuwa ile. Ama ukichukulia mishahara hewa, mishahara hewa isiwe operation, lazima uweke utaratibu wakati wote kuonyesha kwamba hapa kuna kiashiria inatokea hivi, na madawa ya kulevya hivi. Sasa ni vizuri kujenga taasisi, kuzitazama upya taasisi hizi, ili kuwe na utaratibu wa kufuatilia wakati wote. Unajua hapa tumefanikiwa, hatutarudi nyuma tena.
Mimi yangu machache tu ya utawala, nadhani viongozi wengine wameshaeleza, lakini nilifikiria kilichokuwa kinazungumzwa hapa kila wakati, wasio watu mnarifaa rais kama alivyosema, rais kama alivyosema, rais asema hapa, rais ni mtu. Kwa hiyo badala ya kusema rais, kuna standard general orders ziandikwe. Si lazima kujenga chombo kabisa, lakini katika general orders vitu ambavyo mnafikiri ni vipya viingie humo, kuliko kusema rais kasema kama alivyosema rais, kama alivyosema rais. Standing order yetu inasema nini kama kuna general order? Maana ziko za zamani, lakini tunaweza pia tukazifanyia mabadiliko kwa na general order zingine.
Nafasi ulinipa mimi kuwa mwenyekiti wa bima ya mfuko wa bima afya, nimestadi na nikaelewa. Wananchi wameanza kuhamasika kwa wingi, lakini ukiangalia wale wanaohamasika sana ni wale wagonjwa kabisa, wagonjwa kabisa. Kuna kitu tunaita kikoa, ukijiandikisha ni wale wagonjwa kabisa kabisa. Mpaka siku moja Dr. Profesa Janabi pale Muhimbili akaniambia, mama, zamani Wahindi walikuwa na utaratibu wa kusaidiana kwenye matibabu. Walipoambiwa bima ya afya ipo 1,500,000, wote wanakuja huko, na ni wagonjwa na magonjwa na yale ambayo hayaambukizi. Kwa hiyo hii universal health coverage, Mheshimiwa Rais, yani tunaomba iwepo, kwa sababu kutakuwa na mfumo ambao utawahudumia hata hao, kwa sababu hawa wagonjwa hawa ambao wanakimbilia kwenye bima afya tayari ni wagonjwa, ni kama gari lililopata ajali, mnaenda kulikatia bima. Wale wa Lushoto, Mheshimiwa Rais, tunawaua watu. Kile kiwanda cha Mponde tunaua watu, na watu wanaolima chai huwa hawana alternative, inakuwa ni hiyo hiyo chai. Wakikosa chai basi wameshakosa kila kitu. Huu ni mwaka sijui wa 6. Maamuzi ni madogo sana. Kama kuna crisis kati ya wanasiasa wachache, Mheshimiwa Rais, hebu ingilia kati. Wanaumia wale wananchi. Wale LAPF walitaka kuchukua kile kiwanda, lakini somehow tumewazuia. Ukimwondoa LAPF, mimi sioni mtu mwingine anaweza kuchukua. Sioni mtu mwingine, kwa sababu chai sio hela ya budget. Hamwezi kutumia bajeti yenu kuendesha viwanda vya chai. Hamwezi. Hamwezi kabisa, kwa sababu kuna kulipa wafanyakazi, kuna kulipa wakulima, kuna kukarabati kiwanda chenyewe, halafu kuna mabadiliko makubwa. Kwa hiyo LPF walingechukua, wangekuwa ni largest shareholders. Kwa hiyo kingekwenda mikononi mwa serikali bila hata kuingia kwenye mgogoro wowote ule, kwa sababu viwanda vyote vya chai hakuna aliyejenga ambaye mpaka leo yupo, vina change hands just overnight.
Nikibaki kwenye tasnia ya bunge ambako nilikaa muda mrefu, mengine mimi nayaandika kila wiki kwenye makala zangu zinatoka kwenye Daily News kila Alhamisi, kuzungumzia matukio ya makubwa makubwa yanayotokea hasa ya upande wa siasa. Kwa mfano, rais alipozuia mikutano ya hadhara ya kupiga tu maneno, wako waliolalamika kwamba hii inaua upinzani, kwa sababu walisahau kwamba ni vyama vyote vimezuiwa visifanye mikutano ya pamoja na CCM, lakini ikachukuliwa kwamba wanaua upinzani. Mimi nikaiandikia makala hiyo kuieleza msingi wake, msingi wa zuio la rais kiutaratibu wa utawala, governance system, kwamba governance system inasema katika ushindani wa vyama vingi vya siasa kwamba kuna kipindi cha ushindani kinajulikana, campaign period inawekwa kisheria na muda unawekwa na mambo yote yanaandaliwa ili kusudi ushindani wa kisiasa mbele ya wananchi wapiga kura uweze kufanyika kwa haki na kwa uwazi. Baada ya kipindi hicho cha ushindani wa kutafuta kura, ushindani hauishii hapo, unahamia bungeni sasa. Wale walioshinda wanaunda serikali, wale walioshindwa wanaunda kambi ya upinzani bungeni, na wanapewa fursa zote za kusema. Wana baraza kivuli la mawaziri, wana kiongozi wa upinzani, na kanuni zinawapa fursa zote za kushindana na serikali ndani ya bunge, kwamba ndio msingi wa governance, ndio msingi wa utawala katika mfumo wa vyama vingi vya siasa, ndio tunaujua. Kwa hiyo nikaeleza kwamba rais hakukurupuka, anatekeleza tu misingi iliyopo katika utawala wa kidemokrasia wa vyama vingi. Nakumbuka mmojawapo wa walionihoji ni rafiki yangu Sumaye, akasema makala zako tunazisoma lakini hii hatuielewi. Kwani huoni kwamba kuzuia mikutano ya hadhara ni kuua upinzani?
Nikamwambia, hebu isome mara nyingine tena, ina msingi wake, sio haina lengo la kuua upinzani. Kuna misingi ya kiutawala ya governance ambayo rais ameitumia, na makala nyingine nyingine.